Mtoto toka huko, mimi naongea na Freemason.
Tuongee kiume, mwanaume mwenzangu. Unajua, wakati mwingine unaweza kuwa unahangaika sana na kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume, kumbe hujui kwamba mkeo nyumbani ana changamoto kwenye mfumo wake wa uzazi ambayo inakufanya wewe unakosa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume wenzetu wengine akienda kwa mchepuko anapiga show vizuri, lakini akirudi ndani performance inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hapa shida sio nguvu za kiume, shida ni unapokuwa na mke wako, aidha unafanya tendo la ndoa kwa mazoea au kuna migogoro ya mara kwa mara kati ya wewe na mke wako, lakini pia huenda mwanamke wako ana changamoto katika mfumo wake wa uzazi. Fikiria katika hali ya kawaida, umeingia kwenye tendo alafu unakuta mama anatoka labda na harufu mbaya ukeni, anatoka na majimaji machafu. Hii hali inakata mudi ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo utajikuta unapiga tu goli moja au raundi moja tu, halafu utashindwa kuendelea na tendo. Lakini kama mwanamke wako naye pia hachangamki, kwa sababu kwa kawaida mwanaume ukipiga goli moja ni lazima kuna namna ambavyo hisia zinakata kwa muda fulani hivi. Kwa hiyo mwanamke sasa ni kazi yake yeye kukutengeneza urudi kwenye reli ili uendelee na tendo la ndoa. Sasa kama mwanamke wako na yeye hachangamki sana, hanyumbuluki, inaweza kukufanya ukachelewa sana kurudia raundi ya pili. Kwa hiyo usihangaike sana na kwenda kwa mchepuko, kwa sababu eti ukienda kwa mchepuko una perform vizuri, ila muangalie mama hapo nyumbani, mfumo wake wa uzazi uko sawa? Kama ana changamoto ya kiafya mtibie apone, na kama kuna baadhi ya mambo hayajui, kaeni chini mzungumze, mwambie ni kitu gani unapenda na ni kitu gani haupendi, na yeye pia akwambie nini anapenda nini hapendi. Utajikuta mahusiano yanakuwa bora sana na utaperform vizuri kwenye tendo la ndoa kuliko kuhangaika na dawa za kuongeza nguvu za kiume.